Si, leo nimeongea na ZUCHU. Nimeongea na ZUCHU na moja kati ya kitu ambacho kimeniumiza ni kuona mwanaume mwenzangu anachezea upendo wa dhati kutoka kwa binti ambaye aliamua kumpenda. Kwanza niwaondoe hofu wa Tanzania. Swala ZUCHU kusamehe tulisahau. Swala ZUCHU kusamehe tulisahau. Nafikiri amefika kikomo sasa ya kusema siwezi kila siku kukusamehe kwa kosa hilo hilo. Siwezi kukusamehe kwa kosa hilo. Raya wanandoa, mkeo akikwambia kitu unamsikiliza na mume akimwambia mkewe kitu anamsikiliza. ZUCHU anamsikiliza mumewe kile anachosema, lakini sasa Mwambino kumsikiliza ZUCHU anachotaka mwambie. Tuanze swala la dansa. ZUCHU alimwambia huyu ni dansa wangu, umeshafanya naye show, sitaki aende show ya Mbeya. Na akamwambia dansa wake, sitaki uende show ya Mbeya, mimi ndio bosi wako, nilikupa kibali, nimezuia kibali cha kwenda Mbeya. Mwanaume unazunguka nyuma, unamchukua dansa, unamsafirisha, unampeleka Mbeya, umeshamtengenezea kiburi kwa mke wako, kwa sababu yeye anaonekana na thamani kuliko wewe. Umekosea Mwambino, umekosea. Kuna vitu vingine jaribu kufanya hata stara, yani danganya, jidanganye, fanya stara. Kwa sababu kitendo ulichokifanya umemwonyesha kuwa umeshindwa kumtengenezea heshima mkeo kwa mfanyakazi wake. Hebu imagine leo akikusamehe, atamtazama vipi mfanyakazi wake? Mimi nimwambie ZUCHU, Watanzania tuko na wewe. Mimi miongoni nitaamka usiku, nitaswali, nitakuombea. Uwe na moyo wa subira, uwe na moyo wa uvumilivu. Najua kipindi unachopita ni kipindi kigumu sana. Ukiingia kwenye mitandao watu wanakuburu, ukikaa hivi watu wanakuburu, unakuwa huna amani. Ila nikuhakikishie, hakuna mwanamke ambaye hajawahi kupitia njia unazopitia wewe kisha Mungu akamwacha. Wote Mungu aliwanyanyua. Wote Mungu aliwanyanyua na aliwafanya kuwa mawinguni na kuwaongezea thamani mbele za watu. Ninakuhakikishia Mwambino atakuja kujuta kukosana na wewe. Atakuja kujuta yeye na Ahlul Bait na kizazi chake. Chukua kutoka kwangu hiyo. Be strong, litapita, litaisha. Wewe sio wa kwanza wala hautokuwa wa mwisho kupitia ile unapitia. Wanaume wapumbavu wapo na wanaume werevu tupo, tunaishi kwenye ndoa zetu. Wanaume wapumbavu wanaharibu ndoa zao kwa vitu vya pembeni vya kijinga, michepuko. Lakini mwanamke wa kweli au mwanaume wa kweli haharibu ndoa yake kwa michepuko. Inshallah biidhnillah, Mungu atakusimamia, utapita. Call me DC MWIJAKU. Binafsi leo nimeongea
ZUCHU baada ya kutangaza kuachana na Diamond Platnumz ni kwamba MWIJAKU akiwa yuko na mkewe amejirekodi video na kudai kwamba yeye anamuunga mkono ZUCHU kwa kile alichokifanya, kwani kitendo cha DIAMOND kwenda katika harusi, katika birthday party ya mama yake, alafu mwisho wa siku mchepuko au mwanamke wake mwingine ndio amekuwa kama vile mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya birthday hiyo, na pia vile vile at the same time akaamua pia kumtangaza rasmi pale pale wazi kwamba yeye ndiyo mwenyekiti. Jambo hilo bwana ni kama vile fedhea kwa ZUCHU. Kwa hiyo ZUCHU hakukuwa na sababu ya yeye kuendelea kumheshimu DIAMOND, na ndio maana alichokifanya kile kuamua kwamba kuachana naye, japokuwa sasa hivi anapitia wakati mgumu, amejifungua, yuko na mtoto, anapitia wakati wa kumlea mtoto na vitu vingine kama hivyo. MWIJAKU ameona kwamba amefanya swala sahihi. So msikilize hapa MWIJAKU bwana alivyozungumza, na nyuma yake bwana alikuwa mke wake hapo, bwana alikuwa yuko naye pamoja.
Moja kati ya siku ambao nasimama na ZUCHU ni siku ya jana. Amefanyiwa humiliation kubwa sana. Na waraka alioandika ZUCHU mimi naungana nao. ZUCHU usirudi nyuma. Najua sasa hivi tayari upo kone wakati mgumu, wakati wa kujifungua, wakati wa malezi, lakini mwanaume ambaye uliojitolea kumheshimisha anakufanyia upumbavu wa hali ya juu. Nasimama na wewe kipindi hiki kigumu, lakini nakutia moyo. Wewe ni wa thamani. Mpumbavu akikufanyia upumbavu sio vizuri kumrejeshea na upumbavu. Mpumbavu akikufanyia upumbavu, wewe kaa kimya, move on. Wewe ni mkubwa.
Hupaswi kuchezewa. Yani mtu anaonyesha hawara wake hadharani, anaitwa, anaenda kwa mama mkwe, hawara, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, then uendelee kukaa. ZUCHU, chukua maamuzi mama, chukua maamuzi. Nyamaza, najua uelewi hivi vitu, mitandao wewe hujui. Mke wangu tulia tu. ZUCHU, chukua maamuzi.
Na mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ZUCHU ndiye anayetrend sasa hivi, lakini kutrend kwa ZUCHU kunapelekea pia vile vile Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam. Sasa katika party ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika party hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba ZUCHU hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na ZUCHU bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. Aaliyah ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana ZUCHU ambaye ndiye mke wa Diamond hatujamuona akijihusisha na lolote. Hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia bwana siku ile tulikuletea hata hapa Trend TV video tukiwa tunakuonyesha kwamba wakati Diamond anaingia pale Salasa, pale Madale kwa mama yake katika kuadhimisha miaka yake 59 bwana, sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba Baba Levo alikuwa yuko naye pale karibu. Moja kwa moja waandishi wa habari ikabidi wamuulize Diamond kwamba mbona hatumuoni mkeo ZUCHU, umekuja mwenyewe, ZUCHU hayupo.